Bana, lile sakata la Ceaser Lobi Manzoki limerejea tena na ni taarifa na tetesi zake za kujiunga na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Tetesi hizi zimefufuliwa upya kuanzia mwanzoni mwa wiki hii, yani Disemba ya 9 kuelekea 10, 11 na hadi leo hivi tunavyozungumza Disemba ya 13, bado tetesi na taarifa kuhusiana na Ceaser Lobi Manzoki zinaendelea. Ukitizama aliyeibua tetesi hizi ni mwandishi wa habari kutokea nchini Ghana, namzungumzia Mickey JNR, ambaye amesema sio story, swala la Ceaser Lobi Manzoki linakwenda kutokea na anakuja kuichezea klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, na tetesi hizo zikafika hapa nchini Tanzania, na ukipitia peji za michezo mbalimbali wameripoti sakata hili kuanzia kuna peji inajiita Sports Arena TZ wametoa taarifa za Ceaser Lobi Manzoki, lakini pia wao wakaenda mbali kwamba Salim Abdallah Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba, yeye yuko kule nchini China akisimamia swala hili, sakata hili la Ceaser Lobi Manzoki kuweza kuichezea klabu ya soka ya Simba. Na kuna picha moja ambayo inasambaa mitandaoni ikimuonesha mtu akiwa amesimama na mwingine, yani watu watatu wamesimama. Sasa wanaoitafsiri hiyo picha wanadai alisimama upande wa mkono wa kushoto ni Salim Abdallah Try Again, wa katikati mwenye t-shirt nyeupe ni Ceaser Lobi Manzoki, na huyu mwingine hajatambulika ni nani. Huyo Manzoki wamemu identify kutokana na tattoo ambazo zimo mkononi mwake, na huyu mwingine ambaye amesimama pembeni, kama umemuona, alikuwa ameshikilia chupa ya maji ya Kilimanjaro, na definition yake ikawa ni kwamba wako jijini Dar es Salaam baada ya safari kutokea huko nchini China. So unaweza kuona bado tetesi ni nyingi, lakini ukiangalia kwenye uhalisia wa mambo yalivyo, tumemsikia Ahmed Ally akisema baada ya makundi kuweza kupangwa wanaenda kuboresha kikosi chao kwa kiasi kikubwa, kwa sababu usajili waliofanya dirisha kubwa wengi wao hawaja click, yani hawajaweza kuonesha macheche yao na uwezo wao katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo dirisha dogo ataenda kulitumia vyema kuhakikisha kwamba wanaweza kuweka mambo sawa na kuweza kuleta nyota ambao wataifikisha Simba kwenye malengo yao katika michuano ya kimataifa. So far hizi ni updates mbalimbali ambazo zinaelekea kwa Ceaser Lobi Manzoki, na ukitazama kikosi cha Simba wote tumekiona kuanzia mwanzo wa msimu wakifuzu hatua ya makundi bila kupoteza mchezo ligi ya mabingwa, lakini pia kwenye NBC Premier League wameshapoteza mchezo mmoja mbele ya Azam FC, na wanaye striker Moses Phiri ambaye ameonekana kuwa ni hatari zaidi, kwani ameshafunga mabao 10 ya NBC Premier League na bado anaendelea kuwasha moto. Niachie comment wewe hapo chini. Je, kwa jinsi ambavyo unakitizama kikosi cha Simba kuelekea hatua ya makundi ligi ya mabingwa, unafikiri ni eneo gani na gani ambalo wanapaswa kuweza kuliboresha? Lakini je, unaiona nafasi ya Ceaser Lobi Manzoki katika kikosi hicho sambamba na uwepo na kasi aliyokuwa nayo Moses Phiri hivi sasa?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,